Kocha wetu mshatoa sauti siku ya kwanza. Studio, studio. Wakati studio akiweka sawa, mimi nakuwa nipende kuwatambulisha Coach Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina, ndio kocha mkuu wa Young Africans. Picha linaanza, kocha anapaa tena. Nimwambie ametoka Argentina kwenye ardhi ya mabingwa wa kombe. Sasa naomba mtulie, niwasomee CV yake, maana yake watu wataenda kuwauliza huyu kocha kweli? Sasa mtulie na mnoti. Huyu bwana Miguel Angel elimu yake ya mpira ameipata kwenye mataifa manne, nianzia mbali: Spain, France, England na akachukua cheti cha CAF Afrika. Sema kafundisha wapi? Swala la pili, timu alizofundisha Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns. Bado kafundisha timu ya taifa ya Burkina Faso, kafundisha ASEC Mimosas, kafundisha USM Alger. Sio huyu tuliyemkanda, sio sema huyu tuliyemkanda juzi, hichi chuma kingine hichi. Kafanikiwa nini? Swala la tatu watauliza. Basi nianzie chini, nianzie kule kule kwenyewe. Msimu wa 2020-21 akiwa na klabu ya Wydad Casablanca, kocha Angel alicheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama haitoshi, 2019 2020 akiwa na hii klabu gani? Akiwa na moja club kule Tunisia alicheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Umeshika? Akiwa na Mamelodi msimu wa 2005 2006 alibeba ubingwa wa ligi ya Afrika Kusini CAF. Lakini msimu wa 2002 2003 huyu bwana alicheza Super Cup. Unajua Super Cup? Yaani bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho. Mwamba alicheza pale. Sasa sisi Yanga tunataka twende huko. Tunataka tufike kwenye hatua hizo kubwa, tunataka twende kwenye hizo Super Cup tucheze. Uongozi wetu umetuletea chuma. Niwaambie mashabiki wa Young Africans, nyakati za furaha zimefika. Sisi kikwazo chetu kikubwa msimu huu Tumekuamia Uarabuni, si ndio bwana? Ubingwa wetu tumeukosea wapi? Kaskazini mwa Afrika. Sasa kiboko ya huko Uarabuni ndio tumemchukua sisi. Kwa maana yake msimu ujao ni hivi. Msimu ujao hatuna stori nyingine na mtu, tunakwenda mpaka mwisho na insha Allah tutaubeba ubingwa wa Afrika. Kwa heshima kubwa niwapongeze sana sana viongozi wa Young Africans kwa ingizo hili jipya ambalo mmelileta kwenye klabu ya Young Africans. Huyu ni kocha ambaye kwa CV yake, kwa ukubwa wake na kwa uzoefu wa mpira wa Afrika ambao yuko nao kwa zaidi ya miaka 20, naamini kabisa anakuja kuipandisha klabu hii na kufikia mafanikio makubwa ambayo kila mwana Yanga anaota ndoto hiyo. Mheshimiwa Rais wakati tunatoa ubwabwa Ikulu alisema ndoto yangu siku moja ni kuona helikopta ikatiza mitaa Kariakoo ikiwa na ubingwa wa Afrika. Na sisi tumwambie Mheshimiwa Rais, ile ndoto haiko mbali kutimia. Tumeanza kuijenga timu yetu kuelekea mafanikio makubwa barani Afrika. Wananchi, kocha mmemwona mjamuona? Mtu sio mtu. Mtu bubu sasa hizi. Asante sana. Basi kwa kipekee, katibu wa mkutano, nirudishe kipaza hichi kwako kuendelea na ajenda inayofuatia. Au tayari sauti? Hii mtaiona kwenye platform za Young Africans, Instagram application na kwenye YouTube channel ya Yanga TV itapandishwa, na mtamsikia kocha Miguel akiwasalimia na akitoa ahadi zake kwenu wanachama wa Young Africans. Endelea sana.
Asante sana Ali Kamwe. Kipekee kabisa na mimi nitumie fursa hii kupongeza uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club kwa maana ya rais wa klabu, makamu wa rais na kamati nzima ya utendaji kwa kutuletea kocha mwenye CV kubwa kama hii. Najua ni vigumu kuamini, lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu kinachopata umaarufu kama klabu ya Young Africans. Najua hamna aliyemjua aliyeondoka, na huyu hawamjui.